Tumekwenda kunyamazisha kelele walizokuwa wakitegemea. Walisema kwamba tumewaogopa. Tukamwanza yule kwanza mla ndege, tukamla ndege huku na huku, tukautafuta mkia. Leo hii hatimaye mkia tumeula.
Walisema mnataka mnakimbia.
Hatuwezi kuwakimbia, ndio maana tuliwaambia ngoja tumle ndege, tukala ndege. Kwa hiyo tulipokula ndege tukawaambia ngoja tuwangoje, na tunawasubiria tarehe 3, tunataka tukate kilimilimi chao.
Wamekuja na viongozi wao wote juu ya jukwaa hapa.
Sisi haijalishi. Kamati ya mashindano ya Simba sasa imeamua kujipanga upya, imeamua kujipanga upya na inafanya kazi kwa kushirikiana na mashabiki. Ndio maana mashabiki wa Simba tumesema tuko nyuma ya wachezaji wetu na viongozi wetu. Tunaamini kwa matokeo haya tunakwenda kuongeza wimbi la ushindi na ushindi utazidi kuongezeka siku baada ya siku. Na hii ndio Simba, nguvu moja, hatutakaa tushuke tena chini. Huu ndio mwenendo ambao tunautaka na Simba tunaitaka namna hii. Kwa hiyo tunaamini wana Simba wote tuendelee, tuje Samue tuweze kuujaza uwanja kwa sisi wenyewe kwa kiingilio cha shilingi 100,000.
Walisema wana kikosi kipana, wana kikosi imara. Lakini dakika za mwisho wanaonekana kama wametepeta hivi.
Hawana kitu. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona walishaweka kabisa, kana kwamba muda wote walikuwa wanasubiria, wamechoka muda mwingi tu. Ni sisi tulikuwa ni swala la muda, kwa sababu muda wote ukiangalia ball position mpaka tunamaliza, muda wote walikuwa wameweka benchi nyuma, walikuwa wanakaa kama kamati ya kuzuia. Kwa hiyo wanakuwa kama ushers wanaokwenda kupokea wageni. Kwa hiyo muda wote kila tukija wamekaa wanapokea wageni. Kwa hiyo tumemaliza mapokezo, wamemaliza vizuri. Kwa hiyo tunaamini kana kwamba tulichokifanya ndio hichi, na hawatakaa waamini tena.
Selemani Mwalimu mfungaji bora kwenye michuano hii.
Yeah.
Depu bora kwa kile ambacho kwa kinazungumzwa.
Kwa mwalimu kama mwalimu, kiukweli nitamsifu mchezaji wangu kwa jinsi anavyojitoa na kwa jinsi ambavyo alivyo. Na ameweza kufanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi na chenye uwezo. Kwa hiyo sisi tunaamini mwalimu jinsi anavyozidi kukaa na timu anapata muunganiko mzuri, na muunganiko ndio utaozidi kumtengeneza zaidi. Ni ile kujiamini aweze kutengeneza mwalimu. Mwalimu anazidi kuweza kumsikiliza mwalimu ili aweze kujiposition vizuri na kuweza kuscore. Na tunaamini ndio atakuja kuwa mfungaji bora katika ligi ya bara.
Waliamini watashinda kwenye mikwaju ya penalti.
Ndio hicho unamwona Diarra muda mwingi alikuwa akijilaza mpaka wachezaji wengine walikuwa wakijilaza wakipoteza muda, lakini swala la muda Simba tukulijali. Tulikuwa tunazidi kuwafuata. Unajua mnyama anapokuwa kwenye mawindo ndipo alipokuwa anazidi mnyama anazidi kuja tu. Muda wote anazidi kucheza kama goli la Yanga mpaka tumefika hatimaye wamejikuta hawana uwezo. Kwa hiyo tumeweza kumaliza muda na muda wao wote umeweza kuisha. Tunawashukuru sana mashabiki kwa jinsi ambavyo waliweza kujitoa na tunazidi kuendeleza, na tunaamini hata kombe tunahitaji kwenda pointi tulizopoteza kwenye ligi tunakwenda kuzitafuta pointi zetu na tutarudi na tutakuwa vinara na tutachukua ubingwa. Asante sana.